Katika msimu huu wa likizo na sherehe. Mkurugenzi wa idara ya afya katika kaunti ya Kilifi, Hassan Hamisi, amewataka wananchi kuzingatia usafi hasa wanapokuwa kwenye mikusanyiko ya umma ili kujiepusha na magonjwa. Aidha, Hassan ameongeza kuwa tayari kaunti hiyo ya Kilifi imefikia asilimia 86 katika kuzingatia usafi wa mazingira na matumizi ya vyoo, huku wakipania kufikia asilimia 100 Disemba mwaka huu.
Huu tunafika, najua kutakuwa tuna watu wanasafiri wanaenda katika sehemu tofauti, kutakuwa na wageni pia na kutakuwa pia shughuli, kutakuwa watu wanachinja, watakuwa wanafanya namna yote ya kusherekea. Umuhimu tukifanya shughuli hizi hizi bakteria ama magonjwa haya huwa ndio yanaenea zaidi kama because kutakuwa watu wamekusanyika katika mahali pamoja. So kitu muhimu wakiwa watu wakusanyika wakifanya shughuli, uzingatie usafi, tuhakikishe tunaweka maji, tunaweka vyoo.
Kwako na wafadhili ambao wametufadhili katika kujenga choo ambao ni WSTF, Water Sector Trust Fund, ambao tulianza tokea mwaka wa 2014 tukajenga choo 500 mpaka mwaka 2017 hapo, halafu tukakuja tuka apply tena hizo miradi ya kujenga choo ili tuhakikishe kwamba wananchi wako na choo bora na choo ambazo tunaweza kutoa ile kinyesi ili kuipeleka katika zile plant ambazo sahihi kama Malindi Water tunajenga kupitia kwa World Bank.
Na mtazamaji, na kutoka kaunti ya Kilifi tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke hapo ulipo mtazamaji, kwa maana nitakuwa nikirejea.